Ya leo nataka kuongea juu ya activating your gift ama kufanyisha kipawa chako kazi. Mimi najua kwamba kila mmoja wetu ako na kipawa Mungu ameweka ndani ya maisha yake. Ninashukuru Mungu kwa sababu amefanya mambo makubwa katika maisha yangu na ninamshukuru sana. Lakini kuna shida moja ambayo huwa nayo, shida ya kusikia ijapokuwa Mungu kuna mambo amefanya, ninasikia ni kana kwamba bado kuna kitu ndani yangu ambacho hakijatokea. It is as if whatever has happened in my life or through my life, it is just a tip of the iceberg. Yaani ni kama bado ni jambo dogo limefanyika, kuna jambo kubwa ambalo halijaonekana. Na jambo hili mimi huwa linanisumbua sana. Hata wakati nafikiria kwamba ningetosheka, ningepumzika, kuna kazi naona Mungu amefanya, ninasikia hapana, bado kuna kitu ndani yangu ambacho bado hakijaonekana, hakijadhihirika. Sio kwa sababu ya masomo, sio kwa sababu ya jamii nimetoka, sio kwa sababu niko na hekima nyingi sana, hapana. Lakini nasikia ndani yangu there is something that has not yet been manifested. And I believe I'm not alone. There are many people here that you feel deep inside you there is something that has not been manifested. It has not given you peace. It has not given you rest. Because you feel deep inside you there is something that is crying and it desires to come out. Kuna kitu ndani yako ambacho ni kama kinalia na kinataka kutokea kikaweze kuonekana, lakini unasikia ni kama kinafinyiliwa. Unasikia ni kama hauna uwezo wa kuachilia kile Mungu ameweka ndani yako. But I want to pray that in the year 2012, God will give us the grace to manifest that which He has deposited in our lives. May God give you that grace that you may be able to manifest that which God has deposited in your life. I know that God has deposited so much. Hallelujah. Kwa sababu kile Mungu ameweka sio kile kinaweza kupimwa na mwanadamu. Mungu ameweka hazina katika maisha yetu ambayo ni mbingu tu inaweza kuelezea. Na siku ya leo nataka nifundishe tu kidogo, how can I activate my gift, my potential, the ability that God has put in my life. Let us go together in the book of 2 Timothy chapter 1 and verse 6. For this reason I remind you to fan into flame the gift of God which is in you through the laying on of my hands. King James Version inasema, wherefore I put thee in remembrance that thou stir up the gift of God which is in thee by the putting on of my hands. Praise the name of the living God. I want to make this statement and say, however rich the gifts which God has bestowed upon us, they do not grow of their own accord, but need to be cultivated by our own personal care. Gifts are not given in full bloom. Yaani vipawa vya Mungu havipatianwi kama vimechanuka, havipatiani kama zinafanya kazi kabisa. Vipawa vya Mungu vinawekwa ndani yetu tukaweze kuvichochea. Nataka nitumie mfano moja ambao utakusaidia. Hapa niko na chai, na hii chai haijawekwa sukari, sukari iko kando. Weka chai kikombe moja. Ninataka ndugu moja ambaye anapenda chai akuje hapa. Sasa hii chai nimeweka hapa haina sukari, lakini sukari ndiyo hii. Sasa hii chai tunaweza weka sukari vijiko mbili. Tuweke kijiko cha kwanza, tuweke kijiko cha pili. Hebu hoja uniambie kama hiyo chai iko sawa sawa, kama iko na sukari.
Bado.
Anasema nini? Haina nini? Haina sukari. Wewe umeona nikiweka sukari? Na kwa nini yeye anasema haina sukari? Ni kwa sababu gani? Kukoroga inaitangwa aje na Kiingereza? Paulo anaambia Timothy afanye nini? To stir what? The gift of God that is in you.
Kuna watu wengi unaweza kuona kama sio wazuri. Unaweza kuona kama wako empty. Unaweza kuona kama hawawezi kufanya kitu cha maana katika maisha yao. But I want to tell you today, there is something that is lying dormant in them. Na Paul alikuwa anamwambia Timothy, Timothy, I know that there is something in you. But this something, this gift that is in you cannot work until you start it up. Sasa hiki ni kijiko, ninakoroga. Chai si ni ile ile tu. Kuna sukari nimeweka, kuna kitu nimeongeza. Ni nini nimefanya? Nimekoroga. Sasa niambie kama chai yako imekuwa tamu. Anasema chai imekuwa tamu kabisa. Imekuwa tamu baada ya nini? Baada ya kukoroga. Kuna kitu kingine nimefanya. Mfano huu unatufundisha vile tayari Mungu kuna hazina, kuna utajiri ameweka ndani ya kila mmoja wetu. That is what the Holy Spirit was helping me, that there is a deposit. Na hiyo ndio huwa inatusumbua, because yenyewe ukionja maisha yangu unaona Apostle Kimani ni kama hana kitu kubwa. Bwana apewe sifa. Yenyewe ni kama hamake impact kubwa, na hata mimi yenyewe ninaona, lakini there is something deep inside me ambayo ninasikia ya kwamba kama ingetokea Nakuru ingejua, kama ingetokea Kenya ingejua, kama ingetokea dunia ingejua. Kwa sababu gani? There is something that is lying dormant in my life. Hakuna mtu Mungu ameumba akampak bila chochote ndani yake. Kila mmoja wetu kuna hazina, kuna kipawa, kuna uwezo ambao Mungu ameweka ndani ya maisha yetu, na ule uwezo unahitaji tu kukoroga. Then baada ya kukoroga, you enjoy the gift that is in your life. And not only you alone, other people will enjoy. I want to tell you, brethren, if all of us can start the gift of God that is in us, and we start walking in the power and the ability of those gifts, tungefanya impact kubwa. Wacha nisome neno lingine katika hicho tu kitabu cha Timotheo. 1 Timothy chapter 4 and verse 14. Paul anamwambia Timothy, do not neglect your gift which was given you through a prophetic message when the body of elders laid their hands on you. Paulo amemwandikia Timothy katika barua hii ya kwanza, anamwambia Timothy, do not neglect your gift. Yaani ni kama ile chai tumeweka na imewekwa sukari alafu inawachiliwa. You cannot enjoy the tea because somebody neglected the stirring up. Praise the name of the living God. For the sugar to dissolve completely in the tea and for the tea to taste. That is how many people are in this life. They are gifted, but they have not been able to stir the gift of God that is in them. Praise the name of the living God. I believe the year 2012, the year of divine manifestation, because that gift is not of the flesh. That gift is of the Spirit. That gift is of God. If there will be divine manifestation, God will use that which He has deposited in us. Kama kutakuwa na udhihirisho wa kiungu, Mungu atatumia kile ameweka ndani yetu. Kwa hivyo huu ni mwaka ambao kwa vyovyote vile lazima kuwe kuna mtu atakayekubalia kile Mungu ameweka ndani yake kikaweze kukorogwa na kikaweze kutokea na utukufu wa Mungu kaweze kuonekana juu ya maisha yake. Praise the name of the living God. Hallelujah. There are many musicians today. They never thought that they can be celebrities. There are many preachers today. Nobody thought they can be able to preach. There are many good business people, but nobody thought that they can be able to excel in that field where they have been able to excel. Why? Because slowly by slowly, they were able to stir up that which is in them by the help of God. Wakati nipata ufunuo huu ndio nilielewa ni nini huwa kinanisumbua. Because ninasumbuka kwa sababu Kuna kitu naona kinafaa kufanyika through my life. Nashukuru kwa kile kimefanyika, lakini bado ninaona kuna kitu kinapaswa kifanyike kupitia maisha yangu, lakini bado sioni kikifanyika. Bado nasikia kwamba there is so much in me but I'm not able to bring it out. Praise the name of the living God. Na hii inanionyesha kabisa what exactly is happening in my life. There is something that is lying dormant deep in me. Na it is crying. Kile kimelala ndani yangu kinataka kuonekana na kinaniambia usitosheke, bado hatujaonekana, bado kuna kitu kikubwa ambacho unaweza kudhihirisha kupitia maisha yako. Na kwa hivyo unakuta ya kwamba kuna wengi hapa ambao wako katika ile hali ya kuona ya kwamba I can be able to do more than what I am doing today. But you know there are things that can stop you, and one of them is mediocrity. Ni ile hali ya kuona ya kwamba si ninafanya bora kuliko watu wengi, si nimefika mahali watu wengi huwa wanafika, kwa nini ninasumbuka? Si nimefika kiwango ambacho ni cha kawaida, si mimi at least hata kama sio namba moja kwa uimbaji ni namba mbili, si mimi hata kama kanisa yangu sio kubwa sana, si mimi ninaenda na gari. Ha? Vitu kama hizo huwa zinafika mahali zina suppress. Badala ya vile ambavyo tungeweza kufan into flame kile Mungu ameweka ndani yetu, tunafika mahali ambapo tunaanza kuzima na kushindwa kuchochea kile Mungu alikuwa anataka tuchochee katika maisha yetu. Praise the name of the living God. Hallelujah. I want to tell you that there is so much potential that is deep in you. The world has not yet seen what God can do through your life. The world has not yet seen what God can do through my life. The deposit that is in me has not yet been fully manifested. But what am I going to do? I am not supposed to cry and blame God. Sifai kulia nikilaumu Mungu. Mungu amemaliza kazi yake. Yeye ameweka utajiri, ameweka hazina. Anasema amenipatia kila kitu ninachohitaji kwa ajili ya maisha na hata kwa ajili ya utauwa. Amefanya kila kitu. Hivyo ndivyo Biblia inavyotuambia. Saa zingine Mungu anaposema amefanya kila kitu tunachohitaji kwa uungu na kwa ajili ya maisha, tunashangaa basi tunapaswa kufanya nini? Kumbe sasa ni mimi kile Mungu ameweka ndani ya maisha yangu nijue how am I going to start up. Neno hili ambalo linatumiwa hapa linakuwa interchanged. NIV inatumia neglect na King James inatumia stirring up. Hii mambo ya neglect inatokana, ni mfano, sijui kama umeshawahi kuona mfano wa moto ambao ulikuwa unawaka na ulikuwa unawaka vizuri, lakini moto ule ukikosa kuongezewa kuni unaanza kuzimika polepole na kuisha. Huo ndio mfano wa neglect. Mfano wa mtu ambaye kuna kazi kubwa ilikuwa inafanyika ndani ya maisha yake, lakini kwa sababu ame withdraw mahali ambapo alikuwa anapata nguvu zake, iwe ni kuomba, iwe ni kufunga, iwe ni quiet time na Mungu, ame withdraw kutoka mahali pale. The embers, ile makaa ya ule moto inaanza kuzimika polepole, na isipochochewa, isipopepetewa, moto ule unazimika kabisa. The Bible says in the book of Proverbs, without firewood a fire goes out. Kuna watu wengine already walikuwa wameanza kuchochea na kuna moto ulikuwa umeanza kuwaka katika maisha yao, but they have withdrawn. Hallelujah. And now the fire is going out. They don't have time for firewood. Zamani walikuwa wanapata nafasi ya kutafuta kuni na wanaongezea, na moto unaendelea kuwaka, na wanasikia kabisa kuna kitu kinafanyika, kuna kazi inaendelea, kuna mahali ninaenda, kuna hatua ninapiga. Kwa sababu gani? Walikuwa wanaongezea kuni, lakini wakafika mahali na sasa ni ile makaa inabaki, na ile makaa inaendelea Kuzimia polepole. Paul anamwambia Timothy, your gift cannot survive neglect. If you leave it alone, if you don't add more firewood, praise the name of the living God. Hallelujah. If you don't add more firewood, the fire will go out. Na utaonekana ni kana kwamba mtu ambaye hakuwa na kipawa. Sijui kama umeshawahi kuwa watu wanaishi katika historia ya vile Mungu alikuwa ananitumia. Kuna wakati Mungu alikuwa anafanya hivi, kuna wakati Mungu alikuwa anafanya hivi, kuna wakati Mungu alikuwa anatumia kwa njia hii. Ilienda wapi? Kwa nini uliacha hiyo moto ukazimika? Kwa nini ulishindwa kuongezea kuni ndio ile kazi iendelee? Kwa nini umekuwa stagnant? Na sio tu kuwa stagnant, wengine umeanza kubackslide. Kile ungefanya leo hauwezi kufanya. Mahali ulikuwa sasa umerudi nyuma. Praise the name of the living God. We break every stagnation in the year 2012 and we declare that we are marching forward to our destiny in the mighty name of Jesus. We refuse every slothfulness and slackness to look for firewood, and we declare we are going for firewood because we are going to fan our gifts into flame. I am speaking to men and women who are gifted of God, and this is a year to manifest your potential. Huu ndio mwaka utadhihirisha kile Mungu ameweka ndani yako. Huu ndio mwaka Mungu ananiangalia, anasema Kimani, kuna utajiri nimeweka ndani yako. Unasikia manabii vile wanaongea, ha? Kwa sababu Mungu anajua kile ameweka ndani yangu, anajua kile ameweka ndani yako. Saa zingine unaweza kusikia sauti ya Mungu anaongea kubwa juu yako, lakini ukijiangalia unashindwa sasa ni nini Mungu anaongea mambo makubwa. God knows what he has deposited in your life. Praise the name of the living God. You have to start it up. Koroga hiyo sukari Mungu ameweka ndani yako. Kuna utamu Mungu ameweka ndani yako. Kuna uzuri Mungu ameweka ndani yako. Kenya inangojea huo uzuri. Mataifa ya dunia yanangojea huo uzuri. Kuna wagonjwa wanangojea huo uzuri. Kuna watu wamefungwa wanangojea ule uzuri Mungu ameweka ndani yako. Hatutaachilia uzuri wa Bwana ambao Mungu amepatia kanisa. Tunakataa katika jina la Yesu. Ule uzuri ndio utafanya matendo ya ukuu wa Mungu yakaweze kuonekana. Tunatangaza mwaka wa 2012, we are going to stir the gift of God that is in us. I prophesy to you, whatever is lying dormant in your life, let it be activated in the year 2012. Kile kimelala ndani yako na hakifanyi kazi, wacha kikorogwe, kikorogwe na Roho wa Mungu, kikorogwe na maombi, kikorogwe na kufunga, kikorogwe na neno la Jehova katika jina la Yesu. Kikorogwe unapofanya kazi ya huduma. Wacha kile Mungu ameweka ndani yako kikaweze kukorogwa. Si wengine tayari Mungu ameongea juu yenu, ameongea mambo makubwa juu ya maisha yako, na akiongea unajiangalia, unashangaa, kwa sababu ukijiangalia hata watu wale wamekuonja, wamesema wewe ni chai ambayo haina sukari. Lakini nimekuja kutangaza wewe sio chai ambayo haina sukari. Sukari imewekwa, kile kinachobakia ni sukari ikaweze kukorogwa. Na huu ndio mwaka sukari inaenda kukorogwa. Utamu ulio ndani yako utaenda kukorogwa. Uzuri ulio ndani yako utaenda kukorogwa. I release an anointing upon your life to stir the gift of God that is in your life. Na achilia upako, na achilia neema, na achilia nguvu katika mwaka wa 2012. Kile Mungu ameweka ndani yetu. Hapa kuna manabii, hapa kuna mitume, hapa kuna wachungaji, hapa kuna waalimu, hapa kuna mamilionea, kuna mabilionea, kuna watu wakubwa, kuna wainjilisti, kuna vipawa vya kila aina. Mwaka wa 2012 tunakataa kuona watu wakiangamia. Tunakataa kudharauliwa, tunakataa kupuuzwa.
Wale waliotupuuza watajua kulikuwa na kitu ndani yetu. Wale waliotudharau watajua kulikuwa na kitu ndani yetu. My God, my God, my God. I am sending an anointing. I am sending the grace of God, the power of God to help you, to enable you, to fan into flame the gift of God that is in you. Wale ambao kuni zinakwisha, moto unakwisha, siku ya leo utaongezea kuni, utaongezea kuni. Tafuta kuni za neno, tafuta kuni za maombi, tafuta kuni za kufunga, tafuta kuni za meditation, kuwa na quiet time na Mungu wako, na ili kile Mungu ameweka ndani yako kisizimike. Wengine haukuwa unajielewa, unashangaa kwa nini sitosheki, unashangaa kwa nini sioni kama ninafanya kile ninapaswa kufanya. Ni kwa sababu kuna utajiri umelala ndani yako. Wengine haujapata amani, haujapata kupumzika, hata Roho wa Mungu hajakupatia amani, kwa sababu Roho wa Mungu anajua kile kimewekwa ndani yako, anajua kuna utajiri, anajua kuna hazina ambayo imelala ndani yako. Na mwaka wa 2012 ninakutabiria mwaka huu ndio hiyo hazina itapata kukorogwa. Itakorogwa namna gani? Itakorogwa kwa maombi, itakorogwa kwa kufunga, itakorogwa kwa mahubiri, kwa kusikiliza neno, itakorogwa kwa kuwa na wakati na Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Oh my God, oh my God. Tusikubali wale waliokuwa mbele tukapitwe na wale waliokuwa nyuma yetu wakatupita. Lazima uwe na hekima ya kutafuta kuni, ya kuongezea moto, ya kukoroga kile Mungu ameweka ndani ya maisha yako. There are great men here. The nations are waiting for you. Oh my God. Rekababoshanda rabaganda. There are great men and women in this place. This is the year, the year of divine manifestation. Wachana na mambo ya mwili na damu. Wewe ni mtu mweusi, mtu mrefu, mtu mwembamba, mtu mnono. Wachana na hiyo mambo. Mimi naongea juu ya hazina ya kiroho ambayo Mungu sio mambo ya kabila yako, sio mambo ya jamii umetoka. This is about God and what God has deposited in your life. Hii sio mambo ya kujidharau na kujidunisha, kusema mimi niko hivi, kusema mimi niko vile. Hapana, this is all about God. This is all about what God has done in advance for you. There is something He has deposited in your life. We are not going to slumber until we manifest that which God has put in our lives. Iwe ni nyimbo, iwe ni uimbaji, lazima hazina zote zikaweze kuchimbuliwa, zikaweze kudhihirishwa katika mwaka wa 2012. Kuna watu wako na vipawa, wanaweza kuleta uponyaji. Mikono yao Mungu ameweka wabebe uponyaji. Ndani yao kuna uweza Mungu ameweka, lakini hawajaweza kukoroga kile Mungu ameweka ndani yao. I release an anointing upon you. I release an anointing upon you. And this is the anointing of God to start up, to start up, to start up, to start up, to start up. Yeah! I break every chain. I break every power. You cannot be held back by the enemy anymore. This is the year of the Lord. The enemy will not hold you back. The enemy will not hold you back. The powers of darkness will not hold you back. No sorcery, no witchcraft, no divination that is able to hold you back. I am releasing you. I am sending you in the mighty name of Jesus. I am breaking every chain. I am breaking every power. In the name of Jesus, I am releasing potentials. I am releasing the giftings of God in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
I fix my eyes on you, the author of my faith, casting aside every sin and every weight. I fix my eyes on you. I lay my burdens down, letting
Watching this program, we know it has been a blessing to you. We highly appreciate your prayers and support. To get Apostle John Kimani's messages in its whole entirety, call the numbers on your screen. God bless you.
All the days of my life, I want to gaze.